Pamoja na kwamba Simba walikuwa na pre-season legit pale Misri katika miji miwili, kwa maana mji wa Ismailia pamoja na ule mji wa ulikuwa ni mji wa Ismailia pamoja na mji wa Cairo. Walirejea hapa nchini kama utakumbuka tarehe 28 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2025. Na mara baada ya kufika nchini walipewa muda kadhaa wa mapumziko na kwenda kuziona familia zao. Siku ya hiyo jana Simba Sports Club wamerejelea tena mazoezini. Taarifa inaeleza kwamba kikosi cha Simba kimerejea tena katika kambi ya mazoezi kuanzia leo Jumatatu, ikiwa ni saa chache tangu kurejelea kutoka kambini jijini Cairo, Misri, ilikokuwa na muda wa mwezi mmoja ikijifua na kucheza mechi 4 za kirafiki za kimataifa za kujipima nguvu. Taarifa kutoka ndani ya Simba ni kwamba mastaa wa timu hiyo wanatarajiwa kuanza mazoezi na kambi mpya kwenye uwanja wa Mo Simba Arena kujiandaa na tamasha la Simba Day itakalofanyika Septemba 10, kisha kucheza mechi ya kirafiki, mechi ya ngao ya jamii siku 6 baadaye dhidi ya Yanga. Mara baada ya mechi hiyo ya ngao itayopigwa kwenye uwanja wa Mkapa, Simba itasafiri hadi Gaborone, Botswana kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji wao Gaborone United. So Simba wanarejea tena mazoezini leo licha ya kwamba walijifua sana huko, rasmi sasa wanarejelea hapa nchini pia ili kuendelea kujifua kama ilivyo ada. Tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokwenda na jinsi ambavyo Simba Sports Club jinsi watakavyohakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri kama inavyostahili kuwa. Na wana ratiba ngumu kusema la ukweli, wana ratiba ngumu, na yote kwa yote lazima haya mambo yahakikishe kwamba yanatokea, kwa maana hizo mechi zinachezwa na vitu kama hivyo. Nadhani Simba wataweza kufanikiwa kwenye ile eneo. Let me know katika comment. Asante, bye bye.